Katika timu za Afrika ambazo zinatoa vijana ambao wanajua kucheza mpira wa miguu, Tanzania imo. Manake Tanzania ni nchi kati ya nchi za mwisho kabisa zinaotoa wachezaji ambao wanaojua kucheza mpira kwenda nje ya nchi au kuwa ndani ya nchi. Sasa hichi kimethibitishwa pale jana kwa kuwa dogo mmoja hivi ambaye ametoka kempu pale Nyarugusu. Huyu dogo ni Mkongomani ambaye amepata nafasi ya kucheza na Lionel Messi pale kwenye ile Inter Miami, ilikuwa ikicheza na timu fulani hivi, mimi sijaipata, lakini huyo dogo amefunga goli kwa ile timu. Kwa hiyo Watanzania wamemuona amefunga goli, wakaanza kusema yule dogo ni Mtanzania. Yule dogo sio Mtanzania, yule dogo ni Mkongomani, yule dogo ametoka kempu Nyarugusu kama mimi nilivyotoka kempu Nyarugusu pale. Tukapata nafasi sisi wote tukaja hapa. Hasa dogo amejikazakaza kucheza mpira, akapata zake nafasi, anaichezea hiyo ligi ya MLS hiyo, ambapo amefanya hatua kwa sababu anapata zake hela. Sasa Watanzania walivyomuona, na kwa sababu hawa madogo zetu wakishafika hapa Marekani na wameishi pale Tanzania, Kigoma kule, wanasema sema I am from Tanzania. Sasa kwa yeye, kwa kipaji ambacho anacho, sidhani kama inaweza ikawa rahisi sana kutoboa mpaka kuingia kwenye timu ya taifa ya Kongo kule. Kwa hiyo yeye kuingia kwenye taifa la Tanzania au Taifa Stars pale sio ngumu sana, kwa sababu hawa majamaa huwa hawana vipaji. Ukiangalia watu ambao wanacheza mpira pale kwenye matimu kama ya Yanga na Simba na timu ambazo zinasisimua pale Tanzania, wana wachezaji kutoka nje ya nchi wengi sana. Tumemuona Mayele hapa katoka, lakini ni Mkongomani. Kuna Wakongomani wapo Simba pale, kuna watu kutoka Ghana, Senegal, South Africa na nchi zingine za Afrika ndo wanaosisimua soka la pale Tanzania. Tuseme Tanzania inaga haijabarikiwa kutoa wachezaji wazuri ambao wanaocheza mpira vizuri kabisa, ambao wana vipaji vya kucheza soka. Washawahi kupata nafasi ya kumpeleka Samatta, lakini amefanya hatua baadhi mpaka ameichezea Aston Villa, lakini hawanaga hiyo chance ya kutoa wachezaji wazuri kama nchi zingine za Afrika, Ghana, Senegal, Cameroon, Congo. Na hawa majamaa hata kufika kwenye hili kombe la Afrika, African Nation Cup hawajawahi kufika. Yaani wana miaka na miaka hawajawahi kufika kwenye hiyo kombe. Hiyo inaonyesha hawa majamaa wapo nyuma, na hapa wanaanza kumlilia Mkongomani, wamembadilisha jina moja kwa moja kuwa Mtanzania, na watamlazimisha kwa sababu hawana watu wengi ambao wana vipaji vya kucheza mpira. Kwa hiyo nataka tu niwaweke sawa, huyo dogo ni Mkongomani, na msiseme mmemchukua eti ni Mtanzania. Sio Mtanzania, mumchukue abadilishe nationality. Akiwa ameshachukua nationality ya huku, mumuite kama Mtanzania, lakini mjue asili yake ni ya Kikongomani na ni Mkongomani kama Mayele. Asante sana, nafikiri mmenielewa. Sio kwa ubaya, nataka niwaweke sawa tu, sababu nimeona ma TV makubwa kama Millard Ayo na watu wengine wanasema Mtanzania kafanya hivi, Mtanzania kafanya hivi. Sio Mtanzania, ni Mkongomani. Ni mimi Hussein Kubwa, nilikuwa ndoto hapa Marekani TV.